Zoezi hilo limeendelea kushika kasi ambapo timu mbili tofauti zimefanya msako katika wilaya za Temeke na Ilala na kufanikiwa kukamata pombe hizo za viroba, huku baadhi zikionekana kutelekezwa. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa operesheni hiyo huko Mbagala Zakhem, mkaguzi wa mamlaka ya dawa na chakula kanda Temeke ndugu Alon Nzala amesema kuwa zoezi hilo ni endelevu.
Katoni tatu ambazo ni za brand ya Valu, Konyagi Jeans na Kiroba Original. Hizi zote tunaondoka nazo kwa sababu mzigo ni mdogo, hatuwezi kuuacha chini ya usimamizi wa mwenyewe. Lakini zoezi hizi ni endelevu kwa nchi nzima. Hii ni kwa mujibu na ni kinyume na sheria ya mazingira ya mwaka 2007 katika gazeti la serikali 76. Kwa hiyo ni zoezi endelevu la kuendelea kukamata bidhaa za viroba nchi nzima.
Katika zoezi hilo, mfanyabiashara wa jumla na rejareja ndugu Jeblesi Senguru, ambaye katika duka lake kumekutwa na bidhaa hizo haramu, ameelezea changamoto inayowakabili juu ya namna ya kuzirejesha bidhaa zao kwa wasambazaji ili ama warejeshewe fedha zao ama wabadilishiwe.
Tunafanya taratibu za kurudisha kwa sababu tayari watu walishalipia pesa tayari. Tulishalipia pesa hii hadi tulinunua. Kwa hiyo tunaangalia tufanyeje sasa. Kwa sababu hali halisi iliyoko ndo hiyo. Hatuna ujanja mwingine.
Baadhi ya wananchi wamepongeza zoezi hilo kwa kuelezea athari za pombe kwa jamii ikiwemo watoto wa shule.
Ili zoezi bwana, kusema kweli hawajakosea. Mimi Magufuli namkubali kwa sababu mambo ya viroba mbona bwana wanatumia watu mpaka wanafunzi shuleni, unasikia unashapata habari shuleni wanaenda kule wamelewa, una bwana kunywa viroba, mwalimu hawaelewi. Lakini
Islamu Edward Mswaga wa ZBC.